Asema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Samahat Mufti Tanzania wa kulli al-marasi allati mawjuda fi hadha al-hafl at-ta'bini al-karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na waalikwa wote, itifaki izingatiwe. Kwa niaba ya mashehe wa mkoa ya Tanzania yote, mzazi wetu na kiongozi wetu mpendwa ameondokewa na kipenzi chake, mama yetu mpendwa. Ni jambo zito kulikoni jambo lingine lolote. Vitabu vya historia vilivyoko katika maktaba zote za Uislamu duniani vimetuachia mlango usemao Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Sababu ya kuitwa mwaka wa huzuni, moja ya tukio zito ambalo lilimfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuondokewa na mke wake mpendwa Mama Khadija bintu Khuwailid. Kuondoka kwa Mama Khadija bintu Khuwailid lilikuwa ni pigo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni huzuni kubwa, huzuni ambayo wanachuoni wa tarehe na sira wanaeleza kwamba moja ya sababu ya Mtume kupelekwa katika tukio la Isra na Miraj ni kupewa taslia. Moja ya taslia hizo ni kumliwaza kutokana na kuondokewa na Bibi Khadija bintu Khuwailid. Swali wa nabii. Mheshimiwa Mufti, tunakupa pole sana. Mashehe wa mikoa wote wako nyuma yako, wako bega kwa bega katika jambo hili zito ambalo kuondoka kwake ndani ya nafsi yako itachukua muda mrefu sana. Nimalizie kwa kuhusia maneno ya fahru min fuhuli aljahiliyati walislam An-Nabighatu Adh-Dhubyani, alisema maneno yake: fasabran fi majali al-maut sabran fama nailu al-khulud bimustata'i. Fasabran, neno sabran watu wa lugha walisema ni masdaru naib an al-fi'l al-amri, asluhu isbir fi majali al-mauti sabran, vumilia katika nyanja za misiba, vumilia katika maeneo ya misiba. Limadha fama nailu al-khuludi bimustatai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia nichukue nafasi hii kumuinua Sheikh Isa bin Uthman, mjumbe wa Baraza la Ulama, aweze kuzungumza na kamera hii.